Nikalitafsiri mara tano mara sita na likaleta maana. Kwa hiyo nilichokifanya ni ubunifu na sanaa niliyoitumia, kwa sababu ukiwa mwanamuziki lazima uwe na sanaa ndani yako. Kwa hiyo nilichokifanya ni kutumia sanaa kufikisha ujumbe ambao unamuhusu mtu mwenye tabia za kipenseli. First, kipenseli hana jinsia. Yaani kipenseli sio lazima awe mwanamke, na kipenseli sio lazima pia awe mwanaume, na kipenseli sio mtu mzima wala sio mtoto wala sio kijana. Yaani ni yoyote yule anaweza kuwa kipenseli, midhali wewe tabia zako zimekaa kipenseli.
Okay, kwenye video ya Kipenseli umeona video king Juma Lokole. Unataka kumaanisha kwamba Juma Lokole ana tabia za kipenseli?
Hapana, wewe uone kwamba mimi ni tumefumaniwa mimi na yeye. Kwenye kupigwa ananipiga mie pia ananichangia. So uone kama zile ni tabia za kipenseli.
Anyway, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kumpata Khadija Kopa kwenye kufanya ngoma?
Kiukweli siwezi kusema ilikuwa ni ngumu kwa sababu mama ni anaonyesha upendo. Ana upendo sana and she's very lovely and I'm so happy kufanya kazi na mama. And kuna ile moment ilinigaia kama vile kukumbuka moment mama yangu. Unajua ile ukiwa na mama mtu mzima, eh?
Yeah.
Yeah, ilinipa kitu kama hicho. Lakini namshukuru amenisupport na mmesikia nyimbo ilivyokuwa jamani, mmesikia ni nzuri.
Na nyimbo ni kali of course, lakini nimeanza mwanzoni kabisa, nimeisikia mwanzoni kabisa.
Mbona hamjasema sasa?
Yeah, lakini kitu kingine ambacho mule kimeonekana ni kwamba kuna Kipenseli.
Nashukuru.
Lulu unaonekana ni wimbo of course unamuimbia mtu fulani kwamba huyo mtu ni kipenseli. Then mule ndani unaonekana wewe ndio ambaye unasemwa na vitu kama hivyo. Idea ilikuwaje hapo kwamba kwenye video?
Idea ya video.
Ukitaka kumpresent mtu mwingine ndo
Mimi ni mwigizaji. Yaani mimi mwenyewe ni mwigizaji. Kwa hiyo sometimes kuna mashabiki zangu wengi wananipenda kwenye kuigiza. Yule anayenipenda kwenye kuigiza akiniona labda hanifuatilii kwenye nyimbo, akiona nimefanya igizo ndani ya ile nyimbo, atatamani kuisikiliza nyimbo yangu. Kwa hiyo ni katika kuwavuta mashabiki zangu tu.
ni kweli kwamba Kipenseli ina relate na maisha yako halisi, kwamba ushawahi kuuliwa bwana au kuna mtu fulani na
Wala